Balozi Rugangazi amesema taarifa kuwa Rwanda inahusika na msaada huo ni uzushi. Kama anavyoripoti mwandishi wetu Zuena Msuya.
Balozi huyu wa Rwanda nchini, Beni Rugangazi, anakutana na waandishi wa habari akilalama kuhusu taarifa mbalimbali anazodai kuwa zinatolewa na baadhi ya vyombo vya habari vya nchi za magharibi zinazochafua serikali yake kuhusiana na mgogoro unaoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo anasema ni uzushi mtupu na uchunguzi ufanyike kupata ukweli wa tuhuma hizo.
These allegations are false.
Madai haya ni ya uongo na taarifa hizo zinakosa kabisa ushahidi na maoni ya serikali ya Rwanda, na hii imekuwa ikizungumzwa sana na vyombo vya habari vya nje bila ya mantiki.
There is no truth whatsoever contained in these reports. And moreover, this interim report completely, completely misses the view of Rwanda.
Kando ya hilo, Balozi Rugangazi anasema mgogoro unaoendelea huko mashariki mwa DRC na hatua ya kushindwa kwa vikosi vya Umoja wa Mataifa vinavyoendelea na jukumu la kulinda amani eneo hilo, ambapo ametaka hatua za haraka kuchukuliwa kutatua mgogoro huo.
Ni taarifa yake Zuena Msuya kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Afya za zaidi ya wakazi 52,000 wa mji wa Mbalizi mkoani Mbeya ziko hatarini kutokana na mazingira ya machinjio wanayoitegemea kuwa hatarishi kwa kitoweo kinachozalishwa hapo.
Hali ya machinjio hayo kwa mara ya mwisho yamekarabatiwa mwaka 1973 na ni machafu, huku idadi ya watumiaji na wananchi ikiongezeka kila mwaka. Tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheyo mwenye undani wa taarifa zaidi.
Mji wa Mbalizi ni miongoni mwa miji mkoani Mbeya inayokuwa na kupanuka kwa kasi. Takwimu za sensa ya mwaka 2002 ni zaidi ya wananchi 52,000 wanaishi katika mji huu. Huduma za kijamii ikiwa ni pamoja na machinjio imekuwa ni miongoni mwa kero za muda mrefu mjini hapa.
Kulingana na hali ya mazingira hapa hayaridhishi kwa kweli, maana unakuta hili chinjio halina mitaro ya kutupa uchafu.
Angalia tutaratibu wa kutuhamisha hili eneo hapa.
Hoja na kero ya machinjio haya, wachuzi nao wakaenda mbali zaidi na uchafu wa machinjio haya.
Mazingira yetu ni machafu na tunauza mbuzi, tunatoa ushuru, mazingira ni machafu, ushuru wenyewe ni mkubwa. Kwa hiyo tunasikitika, tunaiomba serikali tulinde.
Moja tunalipa mbuzi moja mara tatu. Mbuzi moja tunalipa ushuru 1000, mbuzi hiyo hiyo.
Nimetaka kujua ni ng'ombe na mbuzi wangapi wanaochinjwa kwa siku katika machinjio haya. Esther Mbega ni mzabuni wa kukusanya ushuru wa machinjio.
Kachinjwa ng'ombe 20 mpaka 25. Wakati mwingine kama hali ni nzuri zaidi zinaweza kufika 30.
Utafuta uongozi wa mji wa Mbalizi kuzungumzia mipango mikakati ya kuondoa kero katika machinjio haya ambayo yamekuwa ni tegemeo ya wananchi, sio wa mji wa Mbalizi pekee bali hata wa jiji la Mbeya.
Baada ya serikali kuliona hilo, ilichokifanya inajenga machinjio nyingine ambayo ni ya kisasa zaidi na yenye ubora wa kuweza kuhimili vishindo vyote vya uchinjaji wa namna hii. Iko Utengule Usongwe pale na ujenzi unaendelea na si muda mrefu utakamilika, lakini kwa hali halisi hapa, kwa sifa kidogo imeyumba. Sasa tufanyeje? Ndio huduma yenyewe.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.
Ni mwisho wa habari za kitaifa, lakini kabla ya kusonga mbele tujikumbushe habari muhimu kwa siku ya leo.